Yao, hukumu yao, adhabu yao, yeye akaamua kufanya kitu ili kumaliza hasira ya yule tuliyomkosea. Nimekuta mafundisho kadhaa yamenitesa, nafikiri yanasema hivi. Nimekuta mhubiri mmoja akihubiri tena kwa nguvu akisema shetani ilikuwa lazima alipwe kwa sababu sisi tulikuwa mateka. Sisi tulikuwa mateka wa Ibilisi. Tulikuwa mateka wa shetani. Hakukuwa na namna yoyote ya shetani kutuachilia. Kwa hiyo ikabidi sasa Yesu afe, amwage damu yake, halafu amlipe shetani. Amlipe shetani damu. Halafu sasa kwa damu yake, maana Biblia inasema mmenunuliwa kwa damu. Kwa hiyo sasa kilichofanyika, tulinunuliwa ili tuachiliwe na aliyetuteka ambaye ni shetani. Maana yake ni kwamba kifo cha Yesu alikuwa analipwa shetani. Shetani aliyekuwa amewateka wanawake na wanaume. Shetani aliyekuwa amewateka vijana. Sasa ili shetani atuachilie, ili tuwe watu huru, ilikuwa lazima shetani alipwe. Ni kusema shetani ni kama alikuwa anasema siwaachii, siwaachii mpaka mnipe kitu fulani, siwaachii mpaka mnilipe. Sasa baadaye Mungu akaona okay, basi ngoja tukulipe. Yesu, toa nafsi yako iwe fidia. Mpe shetani ili shetani aniachilie wanangu, ili shetani aachilie watu. Kuna mafundisho ya namna hiyo yanatembea kwamba Yesu alimlipa shetani, Mungu alimlipa shetani ili sisi tuachiliwe. Nataka jambo hili nilirekebishe. Hayo ni mafundisho mapotofu, ni kumtukuza yeye asiyestahili kutukuzwa. Kwenye kesi ya fidia shetani hahusiki wala msimuhusishe yeye, mwacheni aendelee na biashara yake. Kuna kanamna fulani ka kumtajataja shetani. Unajua kusema shetani ndiye alilipwa, mnataka kumfanya ni mwenye nguvu fulani, alituteka tukao chini ya himaya yake. Sasa siwaachii, siwaachii sasa, siwaachii. Sasa Mungu kwa sababu alikuwa anatutaka, anasema si ngoja Yesu afe. Yesu afe, halafu shetani akatuachilia. Yesu alipokufa alifanya malipo, basi shetani akajikuta kisheria sasa hana tena namna ya kutushikilia, akaamua kutuachilia. Kuna fundisho la namna hiyo? Hapana, hapana. Sasa kwa maana hizi mbili nilizozitoa, fidia ya Yesu sio ile namba moja. Fidia ya Yesu, kifo chake hakikuwa fidia kwa maana ya kwamba alikuwa anamlipa shetani ili shetani atuachilie. Kwanza hata hivyo shetani hakuwahi kututeka. Shetani hakuwahi kututeka. Of course tunakuwa mateka kwenye baadhi ya maeneo kwenye ulimwengu wa giza baada ya sisi kufarakana na Mungu. Maisha yetu yalipoonekana sasa hayana ulinzi tena, maisha yetu yalipoonekana kama watoto wasio na baba, shetani ikampa urahisi kutuchukua, kututeka. Shetani amehusika baadaye, baada ya sisi kuharibu uhusiano wetu na Mungu. Lakini sio kweli eti shetani alifarakana, alikuwa na mgogoro na Mungu, baadaye sasa akaiba watoto wake, akamwambia Mungu, ili niwaachie lazima unilipe, lazima unilipe. Ni kana kwamba shetani ana nguvu kiasi kwamba wamekorofishana na baba yetu, alafu shetani akateka watoto wa baba, akateka watoto wa Jehova, akateka watoto wa Mungu, alafu akatoa masharti kwamba lazima nilipwe ndio niwaachie, lazima nilipwe. Na Mungu sasa akahangaika sana, nitawapataje tena jamani? Nitampataje Zefa? Nitampataje John? Nitampataje Martha? Basi ngoja tukulipe. Tukulipe nini sasa? Akatoa masharti sasa, lazima mnilipe uhai, unilipe uhai wako, uhai wangu. Haya basi mwanangu, naomba toa uhai wako tumlipe shetani ili watu waachiliwe. Hiyo ni kuinua mabega ya shetani, ni kumfanya shetani naye ana kaubavu fulani kuteka watoto wa Mungu. Sasa mpaka alipwe. Nasema haijawahi kuwa hivyo, hapana. Kwa taarifa yako, kifo cha Yesu wala hakihusishi kumaliza mgogoro wa Mungu na shetani. Narudia tena, kifo cha Yesu hakimpatanishi Mungu na shetani. Yaani kifo cha msalaba hakijaja kutafuta kupatana kwa shetani na Mungu ili shetani aachie watoto. Hapana. Nasema tena hapana.
Yesu hakufa ili kuwe na mapatano kati ya giza na nuru. Giza litabaki kuwa giza na nuru litabaki kuwa nuru. Haya mambo hayatapatana. Nataka nifanye mambo machache hapa. Yesu alichokifanya ni ile maana ya pili. Maana ile ya pili kwamba tumeshakuwa na mgogoro kati yetu na Mungu, sio kati yetu na shetani. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Hebu sema mgogoro wetu haukuwa kati yetu na Mungu. Hebu sema mgogoro wetu haukuwa kati yetu na shetani. Rudia tena hiyo. Rudia mara ya tatu. Sema bali kati yetu na Mungu. Sema tena bali kati yetu na Mungu. Kwanza mpigie Roho Mtakatifu makofi. Kuna kitu hapo nataka niseme hapo. Ngoja nikurudishe hapa. Angalia, dhambi ilipoingia ulimwenguni. Kitu gani kilipoingia ulimwenguni? Kupitia nani? Kupitia nani? Hebu mtaje basi kwa sauti. Kupitia nani? Kupitia Adamu. Dhambi ilipoingia ulimwenguni kupitia Adamu, Adamu akapoteza mambo makubwa matatu. Andika hiyo. Dhambi ilisababisha mwanadamu kupoteza mambo makubwa matatu. Yako mengi ambayo sasa ni kama matawi ya hayo makubwa matatu, lakini dhambi ilisababisha mwanadamu kupoteza mambo makubwa matatu. Dhambi, mwanadamu anamtenda dhambi. Hivi tulimtenda dhambi nani? Sio shetani. Hatukumtenda dhambi shetani, hatukumtii Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni dhambi kwa Mungu, sio dhambi kwa shetani. Tulionekana hatukumtii nani? Sio shetani. Jamani, sawa sawa eh? Nataka shetani asipewe nafasi fulani hivi kana kwamba sisi hatukumkosea shetani, sisi tulimkosea Mungu. Tena hata hivyo ni kama mwanadamu alitengeneza urafiki na shetani na nyoka, lakini mwanadamu alimkosea Mungu akapoteza mambo makubwa matatu. Hebu tuangalie kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 pale, Mwanzo sura ya 3. Oyabo kantorobobo sikeritarabobona manta saiko, sura ile ya 3, tuangalie mstari wa 17. 3 kuanzia 17. Angalia Mungu anavyomwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako. Usisahau wakati tayari wako uchi, wamejificha. Mungu amekuja bustanini, anauliza mko wapi? Akasema tumejificha kwa sababu tuko uchi. Mungu anasema kwani mmekula yale matunda niliyowakataza? Adamu anasema ni mke wangu. Mke naye anasema ni nyoka. Sasa Mungu anaingia kwenye hukumu hapa. Anasema kwa sababu Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, sasa yafuatayo yatawapata. Moja, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Mbili, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Tatu, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. 19, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapo irudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kutoka hapo tunaona kuna hukumu inatolewa kwa mwanamke kwa namna atakavyozaa, lakini baadaye anatoa hukumu kwa nyoka pia. Mwishoni mstari ule wa 23 unasema, kwa hiyo Bwana Mungu akamfukuza Adamu katika bustani ya Edeni. Usisahau Edeni ndio ilikuwa makao yake. Sasa anapoteza makao. Anasema akamfukuza Adamu, ha?
Basi akamfukuza, mstari wa 24, akamfukuza huyo mtu, akaweka walinzi ambao ni malaika makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Moja, Adamu amejificha. Kwa hiyo jambo la kwanza, Adamu anapoteza ushirika. Namba moja, andika hiyo. Jambo la kwanza, dhambi inasababisha Adamu kupoteza ushirika na Mungu. Moja hiyo. Nilisema mambo matatu yanatokea. Mwanadamu anapoteza mambo matatu. Moja, ushirika. Mwanadamu anapoteza ushirika na Mungu, sio na shetani, wala sio shetani anapoteza uhusiano na Mungu. Mwanadamu anapoteza ushirika na Mungu. Hiyo moja. Namba mbili, tunaona mwanadamu anapoteza ukamilifu wake. Mwanadamu anapoteza ukamilifu wake. Andika hapo. Sasa unaanza kuona kwa jasho atakula, unaanza kuona miiba, michongoma itamea hapo. Maana yake magonjwa sasa yanaanza kumsumbua mwanadamu. Magonjwa yanaanza kutesa, yanaanza kutesa. Mara unasikia kansa, mara unasikia pressure, mara unasikia malaria, miiba na michongoma. Maisha ambayo hakuwahi kuwa nayo, maisha ambayo hayakuwepo, hakukuwa na sababu ya kuwa na hayo maisha. Ghafla ameanza kuyaishi hayo maisha. Namba tatu, cha kwanza nimesema uhusiano, ushirika na Mungu unapotea. Namba mbili, anapoteza ukamilifu wake. Anapoteza ukamilifu. Sasa mwanadamu sio mkamilifu tena. Mwanadamu anaweza akaonewa hata na kiumbe kidogo sana kinachoitwa mbu. Ukiachilia mbu, kuna vijidudu vingine ni vidogo sana. Wako parasite, wako virus. Kuna baadhi ya vibakteria ni vidogo sana, lakini vinaweza kumnyanyasa mwanadamu. Kwa hiyo sasa mwanadamu anapoteza ukamilifu. Na jambo la pili. Jambo la tatu, mwanadamu anapoteza makao yake. Anapoteza makao, anafukuzwa kwenye pepo yake. Tungesema ndio ilikuwa peponi, ndio ilikuwa makao yake ya milele. Ndipo mwanadamu angeishi mahali pa kustarehe, ni makao yake ya milele. Anakula bila jasho, hakuna miba, hakuna michongoma. Lakini kwa kosa lake anapoteza ushirika, ukamilifu, anapoteza na makao yake. Aha, mwanadamu amemkosea nani? Jamani, mwanadamu amemkosea nani? Sasa tayari kuna mgogoro kati ya nani na nani? Kati ya nani na nani? Okay, kama tunataka kumsaidia mwanadamu, kama tunataka, unafikiri unataka kumsaidia mwanadamu, unataka mwanadamu apatane na nani sasa? Na nani sasa? Shetani yuko hapo. Jamani, hapo tumtafute shetani? Hapo tutafute tumpooze kwa kitu kidogo shetani? Tumlipe kidogo ili mwanadamu apatane na Mungu. Hebu mpigie kwanza tena Roho Mtakatifu makofi. Alafu piga bega la jirani yako, mwambie achana na shetani kwanza. Mwambie usimuongeongee shetani kwanza. Kuna mtu anaanza kunielewa. Hebu nipungie mkono kama unanielewa. Nauliza tena. Jamani, hapa atafute shetani kweli? Hapa alipo shetani kweli? Tayari tunaona kuna mgogoro sasa hapa kati ya nani na nani. Kwa kama tutatafuta mpatanishi sasa, inatakiwa atafute mpatanishi ili nani na nani apatane? Mungu na nani? Kama kuna kitu cha kulipa basi alipwe nani? Shetani au nani? Unaanza kuelewa. Mpigie jirani yako makofi, ni kama ananielewa hivi. Oh, shetani ilikuwa lazima alipwe. Yaani ilikuwa lazima alipwe ili atuachilie. Ili atuachilie. Inamhusu nini? Mgogoro ni wa sisi na baba yetu, inamhusu nini? Shetani alipokuta watoto wana mgogoro na baba yao akapata nafasi.
Yaani shetani alijitokeza kwa mbele ya safari. Ni mgogoro wa familia. Mwambie jirani yako, huu ni mgogoro wa kifamilia huu. Sasa unamwongea jirani wa nini? Achana naye. Huu ni mgogoro wa kifamilia. Kama tunatafuta msuluhishi, tunatafuta msuluhishi wa familia. Oh, haleluya. Nasema haleluya. Okay, ngoja sasa nikurudishe kwenye baadhi ya maeneo kidogo. Hebu andika lile kosa lililofanywa na Adamu, dhambi ilipoingia. Dhambi iliathiri nini? Dhambi ilizaa mauti kwa vizazi vyote vya Adamu. Andika hii. Dhambi, Adamu alipotenda dhambi, kwa dhambi ya Adamu vizazi vyote viliingizwa kwenye kosa lile la Adamu. Kosa la Adamu, vizazi vyote. Kwa maana tangu yeye mwenyewe mpaka mwanadamu wa mwisho ameingizwa kwenye dhambi hiyo. Kwenye dhambi hiyo. Kwa hiyo kila mtu aliye chini uzao wa Adamu wote wamehesabiwa wamekosea. Mungu amekasirikia Adamu na uzao wake, ametukasirikia. Warumi inasema, naomba mtu mmoja sasa anisomee Warumi 5:12. Warumi 5:12 unisomee, alafu baadaye tutaenda kwenye maeneo yale yanayohusisha sasa fidia maana yake nini. Hapo bado sijazungumzia fidia. Ila anza kukuonyesha kwanza picha, alafu uanze kujua okay, hapa kwa kweli fidia ilihitajika. Sura ya 5 mstari wa 12.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Rudia mtumishi wa Mungu, rudia, na natamani maiki yako isikike vizuri.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Okay, huyo mtu mmoja ni nani? Aha. Kama kwa Adamu dhambi iliingia ulimwenguni,
na kwa dhambi hiyo mauti,
na kwa dhambi hiyo, hiyo dhambi ikazaa mauti,
na hivyo mauti ikawafikia watu wote,
ile dhambi hiyo mauti iliyozalika dhambi ikatufikia watu wote,
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi. Sasa angalia cheni hiyo, kuanzia baba yetu mpaka mjukuu wake wa mwisho, wote wamefikiriwa na mauti kwa sababu dhambi. Ni kusema hivi, lile kosa la Adamu ni kama Adamu alijiuza mwenyewe awe mtumwa wa dhambi, yeye na vizazi vyake vyote. Kosa, andika, kosa la Adamu ni kama amejiuza, ni alijiuza awe mtumwa wa dhambi, sio mtumwa wa shetani. Kuwa mtumwa wa dhambi, alijiuza mwenyewe awe mtumwa wa dhambi, yeye na vizazi vyake vyote. Warumi hiyo 7:14 nisomee tafadhali. Warumi 7:14 hapo. Ni kama tuliouzwa chini ya kosa hilo, ndo maana yake. Kwa hiyo wote tumekuwa na hatia, tunatembea chini ya nguvu ya kosa hilo, nguvu ya dhambi. 7:14.
Warumi 7:14 inasema
7:14.
Sijapata bado.
Kwa maana twajua.
Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa kwa chini ya dhambi.
Nimeuzwa chini ya dhambi. Huyo ni Paulo anasema Torati kwa maana ya sheria za Mungu asili yake ni rohoni. Hata zile sheria ama amri alizopewa Musa mlima Sinai, asili ya amri na maelekezo yake asili ni rohoni, maana zimetoka kwa Mungu. Lakini shida, mimi siwezi kuzitenda hizo sheria, maana mimi ni mtumwa wa dhambi, nimeuzwa chini ya dhambi. Kwa mimi ni mtumwa, dhambi inaniburuta, dhambi inaniburuta. Sasa basi.
Tumeshaangalia hapa kwamba mgogoro ulioko hapa, kesi iliyoko hapa ni ya Mungu na familia yake na wanaye na watu wake. Wametenda dhambi. Ile dhambi imekuwa sehemu ya dunia na watu wameuzwa chini ya ile dhambi. Na sasa ni kama Mungu sasa akihukumu, anahukumu wote kwa sababu ya dhambi. Mungu anatuangalia, wote wametenda dhambi, wote wamekosea. Sasa hukumu ya Mungu haiishii tu kwa Adamu na Hawa, inaishia mpaka kizazi chake na mtu wa mwisho, maana sote tumeuzwa chini ya dhambi. Sasa fidia, Yesu anasema hivi, mimi nimekuja ili niitoe nafsi yangu iwe fidia ya wengi. Kwenye mgogoro huku na watu watahukumiwa. Kuna watu wameshatangaziwa hukumu, baba amekasirika, amechukia, na kwa sababu hiyo mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara, lazima kila mtu alipwe mauti kama sehemu ya malipo ya dhambi, sehemu ya malipo ya kosa. Mungu ameona awalipe kwa mauti, tena mauti ya pili ambayo ni jehanamu. Wanadamu watakapokuwa kitupwa jehanamu, ni kama watakuwa wanawajibikia makosa yao. Yesu Kristo anachokifanya ni nini sasa? Fidia sasa maana yake nini? Yesu akajitokeza kama mpatanishi sasa. Yesu anajitokeza kama mpatanishi sasa. Mpatanishi kati ya nani na nani? Timotheo, twende kitabu cha Timotheo. Andika Yesu akajitokeza kama mpatanishi. Timotheo wa kwanza 2:5 hadi 6. Timotheo wa kwanza sura ya pili. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 5 hadi wa 6. Orita boshakarito binda kata sanda bobo ritarabasai. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 5 hadi wa 6, brother. Au tukulete kwenye taa. Maana ndio hapo ni kama taa inakuvuta ili usogee. Msaidie tafadhali.
Haleluya.
Na kwa sababu sasa hata askofu ameshagundua kuna shida ya macho, tutakufikiria ama tukupeleke sisi BRT kwa ajili ya miwani.
Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 5 na wa 6.
Ama tutangaze muujiza. Ndio. Ndio, 2:5 hadi 6.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja.
Subiri kidogo hapo. Kwa sababu Mungu ni mmoja, na nani mwingine hapo anatajwa?
Na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu.
Kati ya nani na nani? Jamani, mpatanishi kati ya nani na nani? Sisikii. Amekuja mpatanishi ili ampatanishe nani na nani? Sio Mungu na shetani. Ni Mungu na, kwa sababu mgogoro uliopo hapo, kuna mgogoro kati ya nani na nani? Kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo kama tunahitaji mpatanishi ni ili atupatanishe na Baba. Akitupatanisha zile nafasi zetu ziturudie. Moja, ushirika wetu na Baba urudi. Mbili, ukamilifu wetu urudi. Tatu, tuwe na makao ya milele.
Amen.
Endelea rafiki, anza sasa mwanzo mpaka mwisho.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Ambaye ni nani? Anasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, naye ni mwanadamu Kristo Yesu. Kristo Yesu ni mpatanishi. Hebu tuseme wote, Kristo Yesu ni mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu.
Kristo Yesu ni mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu.
Kati ya Mungu na mwanadamu.
Kati ya Mungu na mwanadamu.
Jamani, shetani anaonekana hapo? Shetani anahusika hapo?
Hahusiki.
Sasa njia iliyotumika sasa, andika njia iliyotumika ama namna ambavyo mbingu ziliratibu upatanishi huo, namna mbingu zilivyoratibu huo upatanisho huo. Kilichofanyika ni hiki sasa. Wakorintho wa pili 5, Wakorintho wa pili 5 kuanzia 18 na 19.
Wakorintho wa pili 5 pale, njia iliyofanyika ya Yesu kutupatanisha. Angalia kitu kilichofanyika hapo. 5:18. 5:18 na 19. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 19, mstari wa 18 hadi 19. Naomba rafiki sasa soma maandiko hayo.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu.
Vyote pia vyatokana na Mungu
aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Yaani sasa hiyo yaani maana mstari wa 19 unafafanua mstari wa 11 wa 18. Mstari wa 19 unatoa maelezo mepesi dhidi ya maelezo magumu yaliyo kwenye mstari wa 18. Ni kama mtu alikuwa hajamuelewa vizuri mwandishi kwenye ule mstari wa 18, sasa anajaribu kutafuta sentence, maelezo mengine kukusaidia uelewe mstari wa 18. Sikiliza maelezo mepesi.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Sasa unisikilize vizuri. Yaani Mungu alikuwa ndani ya nani?
Kristo.
Mungu alikuwa ndani ya nani? Akifanya nini? Akiupatanisha ulimwengu
na nafsi yake.
Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiwapatanisha watu na shetani. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akipatana na shetani ili awaachie watu wake. Haya, narudi nyuma kidogo. Mgogoro ni kati ya nani na nani? Mungu na ulimwengu, Mungu na watu. Halafu sasa Mungu akaona nimewapoteza, wameniudhi, wamenitoroka, wamekimbia. Na kwa kweli kuna mgogoro. Anyway, ngoja nisiwapoteze, ngoja niwarudishe. Sasa ili namna ya kuwarudisha lazima nitengeneze namna ya nimtafute mimi mwenyewe Mungu, nitafute mpatanishi. Alafu anamchukua mwanae. Sasa mwanangu ni hivi, utafanya 1 2 3 ili ndugu zako wasipotee. Hebu simama katikati kama mpatanishi. Mimi nitakuwa nakupa maelekezo ya cha kufanya, ya cha kuongea, cha kutenda. Kwa hiyo ni Mungu ndani, yani yale alikuwa anafanya Kristo ili aturudishe kwa Baba, ni Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu. Maana yake zile njia za kuokoa Yesu anapewa na Baba yake. Tumia njia hii, tumia kanuni hii, pita njia hii ili tuwapate ndugu zako, ili warudishe ndugu zako. Hujanielewa. Ni mgogoro. Hebu sema mgogoro wa kifamilia. Sasa baba mwenyewe aliyekosewa ndiye anayeratibu namna ya kumaliza mgogoro. Si mngempigia makofi? Si mngempigia? Yaani baba mwenyewe aliyekosewa ndiye anayetengeneza njia ya gani nipatane nao. Anamchukua mwanae, bwana we, mimi nitakuwa ndani yako, kwa maana kwamba utafuata maelekezo, utakachokuwa unakifanya nitakuwa nakuelekeza mimi. Anasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu akiupatanisha ulimwengu sio na Kristo, akiupatanisha ulimwengu na yeye mwenyewe, akiwapatanisha wana Mwananyamala na yeye mwenyewe, akiwapatanisha wana Dar es Salaam na yeye mwenyewe, akiwapatanisha wa Tanzania na yeye mwenyewe, akiwapatanisha wa Afrika na mabara yote na yeye mwenyewe, ila kupitia mpatanishi nani? Kupitia mpatanishi nani? Kuna shetani hapo? Jamani, kuna shetani anayelipwa hapo? Ni kama kusema Yesu alitukomboa kutoka kwenye ghadhabu ya baba yake. Yaani Yesu alikuja kumaliza mgogoro kati ya watoto na baba. Lakini Aliyeanzisha na kutafuta sababu ya upatanisho ni baba mwenyewe aliyekosewa. Ni baba mwenyewe mwenye hasira. Kwa hiyo anamwambia mwanae, nimekasirika to the maximum. Lazima niwahukumu. Lazima wafe. Lazima. Kwa hiyo lazima sasa ile hasira ya Mungu imewaka, Mungu anatafuta namna gani nitapoza hasira yangu, namna gani nitamaliza hasira yangu, ili wanangu bado niwafurahie, ili wanangu bado niwapate, ili wanangu bado warudi niwafurahie tena. Nini kifanyike? Sasa Yesu anaamua kwenda sasa akiwa na baba yake. Kwa hiyo Yesu anakuja kufanya kazi ambayo ni kumpatanisha mtu na Mungu. Ama ni Mungu mwenyewe anafanya upatanisho na watu na nafsi yake kupitia Yesu Kristo. Si umeelewa vizuri eh? Rudia tena mstari tafadhali. Rudia tena mstari tafadhali.
19:18.
18 mpaka 19.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo.
Ndiyo, hiyo ni point ya muhimu sana. Aliyetupatanisha sisi na nafsi yake, lakini kupitia Kristo.
Naye alitupa huduma ya upatanisho.
Ndiyo.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao.
Ndiyo.
Naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Neno la upatanisho. Kwa hiyo mauti ya Yesu Kristo ilikuwa ni fidia, kwa maana Yesu alikuwa analipa kile kile ambacho kingewapata wanadamu, kile kile ambacho kingewapata watu. Yesu anaamua kukivaa, kukikabili, kimpate yeye. Hasira za Mungu ziishie kwake, ghadhabu ya Mungu iishie kwake. Halafu ghadhabu ya Mungu ikiisha, baadaye Yesu arudi kwa Baba mgongoni mwake akiwa ametubeba sisi. Na sasa anarudi kwa unyenyekevu kwamba Baba, nimegharimikia makosa ya ndugu zangu, mimi hapa hukumu yao nimeichukua mimi, naomba sasa uwatazame hawa kupitia mimi, usiwahesabie makosa, usiwahesabie hukumu, nimehukumiwa mimi kwa ajili yao, nimelipia gharama yao, sasa waishi kwa haki yangu. Kama unanifurahia mimi, wafurahie na wao. Unanipenda mimi, wapende na wao. Sasa kinachotokea ni nini? Kwamba sasa sisi mbele za Mungu tena hatutaonekana sisi mmoja mmoja, lakini tunaonekana kupitia Kristo Yesu. Yaani sasa hivi raha ya sasa hivi ye Mungu akimwangalia mwanae anakuona wewe ndani ya mwanae. Anakuwa come on. Pigieni Yesu makofi kwa ajili ya kazi nzuri ya msalaba. Kwa hiyo mauti ya Yesu sio kwamba ilikuwa inamlipa shetani kitu fulani ili tuachiliwe. Sisi tulikuwa watumwa wa dhambi. Badala yake Yesu alikuwa analipa kile ambacho alikuwa anapokea mshahara wa ile dhambi, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo alikufa kama kuchukua, badala ya wewe ungechukua ule mshahara, akaamua kuuchukua yeye. Kwa hiyo ghadhabu ya Mungu ikaishia pale msalabani. Ghadhabu ya Mungu na hasira yake ikaishia pale msalabani. Akaihukumu dhambi ya watu kupitia nafsi ya Yesu, kupitia uhai wa Yesu. Ndio maana anasema natoa nafsi yangu iwe fidia ya wengi. Maana yake acha nife mimi, acha nipigwe mimi, acha niadhibiwe mimi, na wengi watakaoniamini wapone kupitia mimi. Wangapi wanaelewa? Haleluya. Sema haleluya kwa afya. 5:10 inasemaje Warumi 5:10?